Mtazamaji wa ITV, karibu katika kipindi chetu kizuri cha Art and Lifestyle. Mimi naitwa Neema Kibanda, karibu tuwe pamoja katika kipindi hiki tujifunze mambo mengi. Na leo nitakuwa na JRCREATIVE ambao wanaenda kucreate vitu vingi sana. Watakufanyia ubunifu wa aina mbalimbali. Niko kwenye workshop yao hapa, tunaenda kuangalia vitu vingi hapa. Nimeshika herufi nzuri sana, herufi D ambayo inaenda kutengenezwa hapa na vitu vingine vingi utaviona. Ni kwenye workshop yao mtazamaji, nyuma yangu kuna mashine kubwa sana ambayo na yenyewe inahusika kwenye kazi hizi za ubunifu, lakini kompyuta pia inahusika. Inahusika vipi? Kuna watu wengi sana Leo tulimuona zamani kwenye mambo ya mbao mbao, lakini amekuja sasa na wenzake wengi kwenye staili nyingine, lakini tutamuuliza pia mbao anafanya ama hafanyi. Manake hapa tunaona vitu vimekuwa vipya, vimekuwa vya aina tofauti. Usituache mtazamaji, kuwa na sisi mwanzo mwisho.
Asante sana Daneema kwa kuja kutembelea tena siku hii ya leo, na tuna furaha kubwa kwamba umeweza kuja, na pia sisi kama JRCREATIVE tumekuwa tokea kipindi kile, na sasa hivi tuko takribani vijana 7 na kila kijana ana kazi yake anafanya. So karibuni sana muweze kuona ni jinsi gani siku ya leo tutakata nembo ya ITV na jinsi gani tutaikunja na pia tutaweka taa kwa kutumia mashine yetu ile kubwa ya CNC. Karibuni sana. Kwa hiyo hapa mtaweza kuona brother yetu, brother James, yeye ndo anahusika na creatives, na yeye ata design ile nembo ya ITV kwa kutumia kompyuta. Kisha baada ya hapo tutachukua faili kwenye flash, tutaingiza kwenye ile mashine kubwa kwa ajili ya kukata. Kwa hiyo hii ni hatua ya kwanza kabisa katika kazi zetu za cutting na engraving. Huwa tuna design, kisha baada ya hapo tunachukua kile kilicho design tunakipeleka kwenye mashine kwa ajili ya kukatwa. Kwa hiyo hapo ndo Bwana James anafanya kazi yake. Kwa hiyo hapo James amesha design logo ya ITV, na kisha baada ya hapo ataisave katika mfumo ambao mashine inaelewa ambao unaitwa G-code. Kwa hiyo ana set kwa kutumia kompyuta, then kisha baada ya hapo ndo tutaingiza kwenye mashine kubwa. Kwa hiyo hapo James ameshamaliza na ametuwekea kazi yetu kwenye flash. So hatua inayofuata ni tunaenda kwenye mashine kwa ajili ya kukata ile nembo yetu. Na Bwana Deo hapa ndo fundi wa kukata kwa kutumia mashine. Kwa hiyo hii ni mashine inaitwa CNC, Computer Numeric Control Machine, ambao atachomeka ile flash ambayo tuliwaonyesha. Akishachomeka mashine itasoma ile flash kwamba imeitambua flash, kwamba flash imeshasoma kwenye mashine. Kwa hiyo kazi yake ni kutafuta hiyo file iko sehemu gani na kisha kukata.
Kwa sasa hivi ninachokifanya ni kupima kazi yangu hapa kwamba nini kinaenda kukatwa, then hii biti ambayo inakata inazama kiasi gani, ndo napima hapa, ambayo kwenye button tunaita Z, Z minus, kwamba kutoka juu kuja chini kwenye material. Kwa hapa nadhani ninaweza kukata, nikapima hii Z yangu nika set kwamba ninaweza kukata. Na hapa mashine iliporudi ni nyumbani, kwa hiyo inaelewa kwamba kutoka hapa kazi yangu iko sehemu gani ambayo itaenda kukata hii mashine. Kwa hiyo ninachofanya sasa hizi ni kuiruhusu iende kukata.
Sasa hapa mashine inaonyesha kwamba ishamaliza kukata, lakini tunaangalia herufi zetu, je, zimekatwa sawa sawa? Kama hazikuweza kukatwa sawa sawa, tunaweza tukaseti tena mashine tukaingiza zaidi kisu kichimbe zaidi kuelekea chini. Kwa hiyo ndicho tunachokifanya saizi. Kuna herufi kama mbili hazijakatwa sawa sawa, kwa hiyo tunairudisha mashine, tunapima iweze kuzirudia. Hapa mashine ishamaliza kukata. Next step ni kwa ajili ya kuzijenga hizi herufi.
Mimi naitwa Rajabu Twalibi Mushi, mimi ndo nakunja hii maandishi. Zoezi inayofuata hapa ni kunyoosha msasa hizi sehemu kisu ilivyokata, na tunaanza kukunja. Hii ni strip. Hii ndo herufi yenyewe kama ITV ilivyo ambayo tunaifanyia kazi sasa. Kwa hiyo zoezi inayofuata hapa tunaanza kukunja herufi ya ITV. Hapa tunanyoosha strip zetu kwa kutumia msasa, kwa sababu huwezi amini kisu ilivyokata, lazima ufanye kuinyoosha. Tunaitoa karatasi ya kwake iliyokuja nayo kwa ajili ya kuipasha moto kuikunja. Sasa hapa tunaanza na herufi T. Gundi tunayoitumia inaitwa F2 ambayo ni kama super glue, sema yenyewe iko faster kidogo. Na hapa tunaweza kutoa mafunzo kwa wanafunzi ambao watahitaji kujua kazi kama hii. Tunatoa mafunzo pia kwa wanafunzi. Hapo herufi T imekamilika kama jinsi tulivyoanza na ndio tumeikamilisha T. Kuna kijana wetu sasa hivi ambaye amejifunza kazi na ameshaanza kuweza vizuri kabisa, Amos. Anaweza akaja akaendelea nayo herufi ya pili ili muone jinsi tunavyowafundisha wafanyakazi wetu ambao tunachukua vijana.
Kwa hiyo hapa naenda kukunja hii i, naenda kukunja hii i hapa. Hii hapa uweze ukakunja na makaratasi. Ukija na hii makaratasi inakuwa ni uchafu. Ndio Naanza sasa hivi hapa. Hii lazima uhakikishe imekuwa level na ukuta, maana ukitoa nje andishi linakuwa lisomeki. Herufi yangu I ndo hapa ishakamilika sasa hivi. Unaiona? Hapa ndo hatua ya mwisho. Nakuja tena naanza na herufi hii hapa, namalizia hii hapa. Kama kawaida, kabla hujaanza kuitengeneza herufi lazima uitengeneze na msasa kidogo. Unachukua stick yako, unaibandua karatasi hizi. Anza herufi nyingine ya mwisho kama kawaida, lazima uhakikishe herufi yako na stick vimeendana sawa. Unachukua moto wako ambao ni stick hii. Hii tunavyokata hapa hivi ni kwa ajili ya kupata kona kutoka hapa hadi hapa. Kupata kona, naangalia iko flash na andishi, najihakikishia iko flash na andishi. Tunafuata tena kwa ajili ya kuchoma. Angalia andishi lako, tunaweka F2. Hii F2 tunaotumia shughuli yake kubwa ni kwenye maandishi kama haya hapa, kwa ajili ya kujengea. Hii inaitwa dryer, inatoa moto kwa ajili ya kulegezea vioo kama hivi hapa.
Hapo naweka F2 hapa kwa ajili ya kushika. Namaliza. So nakuja namalizia na upande huu kuweka F2 kwa ajili ya kukamilisha andishi langu. Kwa hiyo andishi hapo lishakamilika.
Herufi tumeshamaliza kukunja neno ITV tumemaliza, na sio tunakunja hizi hizi ndogo, mpaka herufi yenye sentimita 100 kwenda juu inakunjwa na tunaifanya vizuri. Kama unavyoona K hapa ni kubwa kabisa, tofauti na hii. Ni neno ambayo inaenda kukaa ghorofa ya 10 juu. Kwa hiyo huwezi tengeneza neno ndogo kama hii, mtu akiwa mbali hawezi kuiona. Kwa hiyo inakaa ghorofa ya 10, ndio maana tukatengeneza kubwa zaidi ya hii. Zoezi tumemaliza kukunja, sasa tunaweka foam board, tuweke taa ili iwake. Hapa tayari tumeshatimia neno ITV. Sasa kuna foam board ambayo tunaiweka kwa ndani kwa ajili ya kuweka taa hizi LED. Tunarudi tena kwenye mashine kwa ajili ya kukata bezi ambazo zinakaa ndani.
Hapo mashine ishamaliza kukata, kwa hiyo ni mimi kuweza kuzitoa hizo herufi kwenye mashine na kumkabidhi mtu ambaye anaweza kuweka zile LED.
Hatua inayofuata sasa hivi ni kwa ajili ya kuweka LED light kwenye foam board. Hii kabla ya kuweka LED lazima uhakikishe kwanza LED unazotumia ndio hizo unazozikusudia. Kwa hiyo tunakuja kwenye kitu kinachoitwa power supply. Hii hapa ni power supply, ni ya wati 120. Hii ni kwa ajili ya control, maana hizi LED hazihitaji umeme mkubwa. Umeme wake lazima umeme wa kawaida uingie hapa, tunachukulia umeme wake wa LED hapa. Kwa hiyo kabla ya kuchukua LED, ukishachukua LED unakuja hapa unazitesti. Unaangalia zinawaka. Ya, zinawaka na LED ni nyeupe. Kwa hiyo unakuja hiyo zinawaka. Ukishamaliza hapo.
Mtazamaji wa ITV, mpenzi wa kipindi hiki cha Art and Lifestyle, JRCREATIVE ndio tulikuwepo nao hii leo. Tumeweza kuangalia ubunifu, lakini tulikuwa tunaangalia herufi hizi za ITV hapa ndio tulianza nazo mwanzo mpaka mwisho. Hapa kuna herufi K kubwa kubwa, tuliweza kusikia maelezo yake, na hapa ili neno ITV limetoka vizuri, kisha tukaweka taa, na mimi nilishuhudia, na wewe mtazamaji bila shaka ulishuhudia kwa sababu ulikuwa hapo na sisi, hukutuacha mwanzo mwisho. Yes, ITV hapa tunaongeza super brand, umeona eh? Hivi tumeweza kutengeneza hapa, hivi vyote vinawezekana hapa hapa nyumbani Tanzania. Watu wabunifu kweli kweli, mambo yanafanyika hapa hapa, kwa sababu tumekuwa tukiona labda tukijifikiria kwamba hivi vitu vinatoka nje ya nchi, lakini hapana. Kazi zinawezekana kufanyika hapa hapa nyumbani Tanzania. Mimi Neema nimefarijika sana kwa sababu kulikuwa yes, kuna kitu kingine hapa, picha nzuri, urembo huu unaweza ukatumika pia kama urembo.
Mimi nikichukua hii naongeza hapa thamani, naweka nyuma kioo, basi inakuwa inang'arang'ara. Yeah, kazi nzuri kweli kweli ya JRCREATIVE. Hawa ni wabunifu kweli kweli mtazamaji. Tuna vitu vingi. Urembo wetu tayari hapa umeshakaa vizuri. Unaweza ukatumia hii kwa kuweka nyumbani, kuweka ofisini, kuweka popote pale unapopapenda wewe. Ni ubunifu wa hali ya juu sana sana sana. Umeweza kuwasikia namba zao za simu, umeweza kuona hapo. Kwa mawasiliano unaweza kuwatafuta, unataka kujifunza, vyote vinawezekana. Leo nikushukuru sana na timu yako kwa sababu kazi ilikuwa nzuri.
Sawa, asante sana. Asante sana.
Mtazamaji wa ITV amefurahi sana kwa sababu tumeweza kuona na kujifunza. Yaani unajua ile kazi za vitendo ni zinajifunza haraka sana kuliko zile za kuhadithiwa.
Ndio. Kweli kabisa.
Maelezo bila kuona kazi, vitendo vinavyofanyika.
Ndio.
Unatamani kumwambia nini mtazamaji ndio tunaondoka?
Tunapenda kuwashukuru sana hasa dada Neema na ITV Super Brand kwa kuweza kututembelea siku hii ya leo, na tungependa kuwashauri vijana wenzetu kujifunza hii kazi ni rahisi sana. Karibuni. Tungependa sana kufundisha vijana wengi waweze kufanya hii kazi. Mashine ya kukata ipo, vitu vingi vipo vya kujifunza, na vyote hivi tumevipata sisi kwa kujifunza wenyewe. Kwa hiyo karibuni sana, tunapenda kufanya kazi na vijana wenzetu. Kwa hiyo tunawakaribisha sana pia wateja, karibuni sana. Tunafanya vitu tofauti tofauti kuanzia signage, interior design za ndani, tunakata mbao, chuma, akriliki. Kwa hiyo karibuni sana kwa kweli.
Kila kitu kinawezekana hapa hapa.
Ndio, ndio, kila kitu, hakuna kilichotoka China, kila kitu kinawezekana hapa hapa.
Hakuna kilichotoka China. Safi sana.
Yeah.
Mtazamaji, mimi niseme nini basi? Wakati ndio ameshamaliza kila kitu na vyote umeweza kuviona mtazamaji. Mashine ziko hapa hapa kiwandani, unaona jasho linatoka. Ukiwa kiwandani unajua hutakiwi kuwa kidogo na nini. Yaani jasho hizi kawaida sana ukiwa kiwandani. Kwa hiyo tumeona hapa kazi kazi, tumefanya kazi kazi mpaka wewe mtazamaji imekufikia namna hiyo.
Ndio.
Nikutakia wakati mwema na usikose kuwa unaangalia kipindi hiki wakati mwingine. Kwa heri kwa sasa, naitwa Neema Kibanda. Super Brand.
Tuma maoni yako kuhusu kipindi hiki kupitia mitandao yetu ya kijamii, Facebook ITV Tanzania, YouTube ITV Tanzania.